Naomba tujue registration hii tunaambiwa mpya, na nataka kuambia nyinyi kwa makini sana. Registration mpya ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kunyang'anywa manyumba. Do we have the green card? Tuna ile kadi yetu ya zamani. Wacha hii ingine ya governor. Kadi ya zamani bado mumeweka ama mumechoma? Tunataka ingine gani ndio tuwe wana manyumba? Siku ngapi wewe umekosea mlango yako ukaenda ya mwingine? How many times? Ukajikuta kwa mwingine ndiye atoe kadi yake akwambie wewe uko kwangu. Hatujielewi sisi.
Hakuna registration tutafanya, na kwa saa hii hakuna rent tutalipa. We are claiming for ownership kwa hizi manyumba zetu, kwa sababu sisi ndio wakaaji wa hizi manyumba. It's very unfortunate watu wetu wa Naivasha. Nilikuwa na deal na watu wa Naivasha, lakini wale nilikuwa na deal nao kumbe walishageuzwa, wameingia upande mwingine ya serikali wakasahau wananchi. So registration iliweza kufanyika huko, lakini hapa sisi tutazidi kukaa ngumu. Nyumba mingi ziko hapa hapa kwetu, tumchungie nyumba. So in that scenario tutakuwa na cases mingi za ule mwenye iko kwa nyumba kujiandikisha kama mwenye nyumba na ilhali nyumba si yake. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuna issue tunaongea kuhusu affordable housing yenye inaongelewa kwa the whole country, nchi mzima inaongelea kuhusu affordable housing. Na hii mambo ya affordable housing, wakati mwingine tulionyesha ile kitabu ile walikuwa wanaita World Bank yenye walikuwa wanasema watabomoa na kujenga manyumba. Though governor alikuja baadaye akasema yeye na serikali yake haitabomolea mtu wowote nyumba, lakini kwa documentation ni different na ile kitu yenye yeye mwenyewe amesema. So in that regard, mahali popote kwenye nyumba zimebomolewa, wanaanza na kitu registration, watu wajiandikishe upya. Sisi kwa hizi nyumba, kulingana na vile kuko, kuna nyumba ziliundwa 1940s kama Flamingo, Kimathi, na zingine zikaundwa 1950s Ngala Flats, na zingine kama Phase 2 Kalolensi zikaundwa around 1970s. Na wakati hizi nyumba zilikuwa zinajengwa, Municipal Council walikuwa tu agents, wasaidie tu kuokota kodi, alafu baadaye walipe huko deni, kikwisha nyumba ziwe zetu. So up to now sisi huwa tuna claim for ownership. Shosho wetu, wazazi wetu walimaliza deni ya hizi nyumba miaka ya kitambo, na wakati sasa wanasema watu wajiandikishe, wana target wale watu wageni, vile wataanza kunyang'anywa manyumba, wale wameingia wageni vile sasa inaonekana hao wameanza kuishi. Umeanza kuishi mwaka gani? Nimeanza kuishi last month. Kwa hivyo unakuwa subjected kwa kunyang'anywa nyumba. So in those regards, sisi mambo ya registration sisi tumekataa. County government wako na records, si hata hawana majina zetu. Hiyo registration ilifanywa 2014 wakati wa Kinuthia Mbugua, na watu wako na records. Hata wakati mwingine tulikuwa tunaongea na chairman, chairman akaniuliza kama tushaiona mahali mtu ako na title deed alafu tena anaambiwa aende tena kurenew hiyo title deed. Hiyo haiwezekani. So as far as mambo ya registration is concerned, sisi tumesema kwa sahi tumekataa. Alafu secondly, kuna issue ya kesi yenye yetu iko kotini. Kesi yetu kotini yenye tunapinga hao kufanya any increment ya rent, na at the same time tunapinga any runnings na harassment kwa watu wetu kwa hizi manyumba. So mambo ya kesi yetu bado iko kotini, hatujatoa kotini. Na ripoti nyingine ningependa tu kuwaambia, kuna hao wenye walichaguliwa na serikali kuwakilisha sisi, badala sisi tuchague hao kuwakilisha sisi, serikali imechagua watu wenye wanawakilisha serikali, alafu wanajifanya wanawakilisha sisi. So hao watu wamepewa mpaka forms, na forms wenye wamepewa wanajaribu kuregister watu kisiri, secretly. Anakuja kama ni kwako Ben, anakuambia, "Ben, wewe hebu nipatie details zako ujiandikishe." Hao watu msikubali na usijiandikishe chochote. Na pia wanatembea na ile picha. Kuna mkutano yenye niliwaeleza wakati mwingine tukiwa kwa county, tukakutana na governor, na wakati niliongea hiyo mkutano ikasambaratika. Hiyo tulikuwa na chairman na wengine, hiyo mkutano ni kama invade, tukaingia, lakini tukaambia governor ukweli. Mkutano ikasambaratika, haikuendelea. Wanaonyesha watu picha ya chairman na mimi, wanasema unaona mnadanganywa. Hao watu tayari walirudi upande wetu, wamekuwa wakiwadanganya. Sisi bado msimamo wetu ni ule ule. Kwa saizi hatulipi rent, tuna claim for ownership na mambo ya arrears. Kama governor anasema na naamini kitu anasema kwamba amewaive arrears, atupatie documentation ya kuonyesha the same. Kama amewaive, si, ni nini ngumu? Siandike tu barua ya kusema mimi kama governor wenyu nimeamua nime waive deni ya hizi manyumba na sisi tuwe na ile yenye tumejishikia, isikakuwa kama ile wakati mwingine akina Odhiambo deni inatolewa, ati tunaambiwa deni imetolewa and then tunaanza kuletewa unknown amount of rent arrears, madeni mingi zenye hatujui zimetoka wapi, wakitudai sisi. So kwa saa hizi tunasema kama ni arrears, hawakuja na documentation ya kuonyesha kwamba wame waive the arrears. So leo hata hatutakuwa na mambo mingi vile saa ingine nakuwa na mambo mingi tena, sina documents za kuleta leo kwa sababu vitu zenye tunapinga ni vitu zenye ziko kwa ground. Kuna mkutano ilikuwa imepangwa na MP. Wakati MP alienda kwa county secretary, akaona county secretary atoe ukweli, MP akakuwa anajaribu kufacilitate hao na meeting yenye ni kama public participation meeting, lakini it's unfortunate hiyo mkutano haikufanyika, ama it's fortunate hiyo mkutano haikufanyika. Na watu wetu msipatwe off guard. Hizi nyumba mko na haki ya kukaa ndani, na hizi nyumba ni zetu, na kwa saa hizi hatulipi chochote kwa saa hii, na hatutawahi lipa tena hizi nyumba. Ile kitu yenye iko saa hizi tuna claim watupatie nyumba zetu vizuri for ownership. Governor mwenyewe wakati alikuwa anatembea akiomba kura kufika hapo Kaloleni alisema vizuri ata waive the arrears one, secondly ata facilitate watu wapate ownership. So ile kitu tunasema si kitu mgeni, ni kitu iko na mtu asidanganye watu wa Flamingo ama watu wa Kimathi ama watu wa Kivumbini kwamba waweze kupata hizi nyumba, because hata hizi the affordable housing zenye wanajenga, kuna hizi bed sita iko tu na room moja, choo pale, bafu. Saizi watu wetu wengi wako Flamingo, wako Kivumbini, mtu amejenga extension, maji ni yake, mwingine ame direct pipes kwa sewage line, tayari ako na choo yake. Sio mtu facility zote yeye anajitegemea. Sasa kwa nini tusiseme hawezi pata hiyo nyumba? So sisi kama chama, hiyo ndo stand yetu, tunaenda tukipigana as a block. Hakuna estate yoyote sisi tutawacha nyuma, tunaenda wote as a block. So tumeingia mwaka ingine, na hii mwaka pia tunawaomba sana mshikilie chama pia kwa kufanya kujiandikisha. Sitaki kutumia the same word at registration, kwa kujiandikisha ili pia mkuwe wanachama. So nimesema leo sitakuwa na mambo mingi kwa sababu bado mkutano tutarudisha kwenyu. Kama kutakuwa na swali, kama kutakuwa na chochote yenye mtu anataka kujua kutoka kwetu, tutarudisha mkutano kwenyu, lakini tunatakana tufanye returns ya chama na bado tunafaa tufuatilie kesi yetu yenye iko kotini kuhakikisha kwamba kesi inaendelea na kwa ground tushikane tuwe kitu moja so that tuone pia kama tutapata ownership. Najua tutapata kwa hizi manyumba. Otherwise ni mimi niseme nimalizie hapo and then nafikiri nikaribishe chairman, alafu baada ya kukaribisha chairman, sasa kama kutakuwa na maswali ama pendekezo ama penye mmeona dosari kwa chama, tungependa pia kurekebishwa. Asanteni sana.
Jambo wote. Hamjambo? Hii mkutano ni wenu. Mkutano wote ni wenu, na muwe huru na muwe na kile mnakuwaga tunakuwaga naye. NCTA. NCTA. Hiyo ndio nguvu yetu. Maana hii chama si yetu, sisi ni kuchaguliwa. Na wenye kutuchagua ni nyinyi. Kazi ile tunafanya ni ile mumetutuma. Kuna tofauti kidogo hapa tunaambiwa ya registration.
Mtoto akizaliwa anapewa majina ngapi? Anapewa jina ya kuzaliwa, sio? Akikaa miezi 3 anapewa jina ingine gani? Akikaa miaka 10 anapewa jina ingine gani? Ile ile. Na miaka 20. Kama sasa ni wangapi wamebadilisha jina tangu wazaliwe akasikia majina 5 6? Naomba tujue registration hii tunaambiwa mpya. Na nataka kuambia nyinyi kwa makini sana. Registration mpya ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kunyang'anywa manyumba. Do we have the green card? Tuna ile kadi yetu ya zamani. Wacha hii ingine ya governor. Kadi ya zamani bado mumeweka ama mumechoma? Tunataka ingine gani ndio tuwe wana manyumba? Siku ngapi wewe umekosea mlango yako ukaenda ya mwingine? How many times? Ukajikuta kwa mwingine ndiye atoe kadi yake akwambie wewe uko kwangu. Hatujielewi sisi. Sasa ndio tutaelekezwa. Chama nini county kuandikisha sisi ni kuzaliwa mpya tena kwao. Ili wakati mmoja tukiwauliza maswali watasema nyinyi ni watu wageni wa last year 2024 2025. Una sauti ya kusema umekaa siku nyingi. Wengine wamezaliwa huku. Wengine kama sisi tumekaa zaidi ya miaka 40. Kuna wengine wamekaa zaidi ya miaka 50. Kweli ama rongo? Kwa wale wapya wamekuja, hakuna mtu anachukuaga nyumba kama hajapewa ile kadi ya zamani. Sasa mimi nilikuwa nauliza Newton kidogo, nikamuuliza, tangu mimi nipewe ID miaka yangu ile niko naye, niko na miaka mingi. Nimebadilishiwa ID, kuna wakati ID inabadilishwa. Unakuta umebadilishiwa namba, mambo yote imeisha, unapewa namba mpya. Kunaye? Mimi ni mimi yule tu nilipewa hii na kidole ni hiki. Nitaleta kidole gani ingine ndio niwe mpya? Sasa hii kadi, na nawaambia hivi, sababu kumetokea grupu ya watu wanafuruga sisi. Wametumwa na wanakula pesa hakuna. Let me tell you. Mungu atusaidie sana. Hizi tumbo zetu Mungu atusaidie sana. Sababu mtu anapewa shilingi 500. Anapewa shilingi ile nilisikia wamepewa nyingi ni 5,000. Na huyo mtu akipewa hiyo shilingi 5,000 ana haki ya kuja kusema chama kimekufa. Nyinyi mumemaliza chama ama chama bado iko? Sikia vizuri sana. Hatutaki kitu mpya kinaitwa new registration. Sisi ni wale wale tulikuweko, sisi ni wale wale tumezaliwa hapa, sisi ni wale wale tumekaa na haya manyumba. Haya manyumba county walipewa wakati kulikuja inaitwa nini hiyo? Ugatuzi. Hawa hata hawajui hizi manyumba zinakaaje. Hata hawajui county nini municipal. Sijui kama walikaa chini na wao wakawaambia vile kunaenda. Yaani walikuta tu wakapewa vitu wakaambiwa hii ni zenu sababu kumekuwa na ugatuzi. Sasa huu ugatuzi ulitukuta sisi na sisi ndio tulikuwa mbele na sasa sisi ndio tuko. Kwa hivyo hatubadilishiwi vitu zinaitwa new registration. Hizo tukatae na tukatae kabisa. Na mtasukumiwa sana new registration, lakini mjue hiyo ni kunyang'anywa manyumba. Kuna tofauti ya kadi mpya na kuna tofauti ya original card. Sijui kama mnanielewa. Mnanipata vizuri? Original card ni ile ya kwanza ambaye ni serikali ya Kenya ilitupea, na ndio sisi bado tuko kwa serikali hii hii. Hatutakiwi kubadilishiwa hiyo tena tuambiwe mambo mengine mapya. Hiyo tukae naye ngangari na tuishikilie vizuri na tujue hiyo ndio haki yetu, hiyo ndio nyumba yako. Na ukiwa na hiyo, hakuna koti utaingia na useme nyumba yangu, unadai nyumba yangu, nyumba yangu mimi ambaye niko naye zaidi ya miaka 40. Kuja kupewa kadi mpya inamaanisha nini? Ina maana kweli? Kwenu ina maana? Mbona hamnijibu vizuri? Ama mnaiona maana yake muniambie, kwa sababu ndio mkutano. Hii kadi mpya ikija haikubadilishi nyumba. Hii kadi mpya ikija haikupei chochote hata nini hata nini. Kitu tuna haja nacho kikubwa sana ni hizi manyumba ziwe zetu. Haki ya marongo. Na mnatoa sauti pahali mnasikia ni haki. Ama hamutaki ya manyumba yawe yenu. Mnataka zibomolewe mjengewe zingine.
Hii sio affordable housing tuko nazo. Mimi naona yangu ikiwa affordable. Wale wengine wajengewe, nchi ni kubwa. Hata Nakuru haijajengwa. Katauni ni kadogo sana. Wajenge huku yote wajenge affordable. Sababu kuna nafasi ya kujenga. Kale ka nafasi tuko naye bado ndio tunasukumwa. Sisi hata hatujasikia kuchoka. We are there na tutatoka hapo na hatutatoka, tutakaa pale na haki yetu ionekane, tupewe manyumba mpya. Tupewe nini, tuuziwe manyumba yetu. Yaani hizi nyumba hatutoki. Asante sana sababu nimesikia kama maneno ilikuwa imeongelewa sana. Lakini tukumbuke kitu moja. Haya mambo ya kulipa upya nini mwaka, tujaribu sana tulipe ndio tutoe mambo yetu Nairobi. Msione tunawachokesha. Sasa watu ni sisi tu na hamuwezi kutuachilia mzigo. Kwa hivyo tulipe tu mwaka huu, kama wale hawakulipa mwaka jana walipe, ili tuweze kurenew. Sababu tukijulikana kidogo hatujarenew, sasa hiyo nao ni tatizo. Na turenew mapema sana, kama mnanielewa. Na turenew mapema sana ili tuwe na nguvu ya kujishikilia. Msisahau kesi yetu bado iko wapi? Iko wapi? Hatutoi. Mimi nasema mchana tu mpaka hii serikali ya governor hii ije kule ilete zile vitu wanaitishwa. Sababu sio sisi tunaitishwa, ni wao. Wao wakija kile wanaitishwa watoe. Kesi iendelee, maneno ikwishe, haki yenu mupate. Ukweli. Asantini sana.